Wakati watu wanaingizwa katika moto wa Jahannam, Mungu atulinde na moto, malaika watakuwa wanawauliza, alam ya atikum nadhir, je, kule duniani kule mlipokuwepo hamkufikishiwa ujumbe? Sisi tutakuwa tumekaa pembeni, tumepaki mavieti yetu tuliyopata kutoka peponi, tunakusikiliza, utadanganya udanganye. Basi utatuangalia kisha utaona haya, utasema bala kadijaana nadhiru, hapana bwana, si watu walifika wakatuambia, lakini nini, fakadhabna, si tuliwapinga tukwambia hamna lolote. Wakulna, na tukasema ma nazalallahu min shay'in, kwamba Mungu hajateremsha chochote, mnatudanganya danganya tu. Hapo ndipo atapotoswa katika shimo la moto. Mungu atulinde na moto na atupe pepo yake ya hali ya juu. Hapa mnapata mambo mawili. Kwanza, mnajaza profaili zenu, mnajaza thawabu ambazo zitatosha kukupelekeni peponi. Lakini cha pili, mnamuomba Mungu kwa kumlilia Mungu afanye ya kwenu. Kwa hiyo jiwe moja umeua ndege wawili kwa mpigo. Na hapa ulipo sasa hivi, licha ya kuona kwamba wewe unateseka, labda umekaa sana, lakini sasa hivi malaika wanapanda wanakwenda mbinguni. Kisha Mungu anawauliza, mabwana, mnatoka wapi nyie? Wanasema tunatoka mkoa wa Pwani, katika kituo kimoja kinaitwa Firdaus. Mungu anawauliza kuna nini huko? Haimaanishi Mungu hajui, anajua. Kama vile shuleni zamani walikuwa wanakuja watu na mazingaombwe yao ya, alafu anakuuliza nini kashika karatasi, lakini anakuuliza hii nini, kwani yeye hajui kama karatasi? Sasa Mungu anawauliza kuna nini? Anasema Rabbi, tumewakuta Waislamu wamekaa wanakutaja wewe, wanakuomba wewe. Mungu anawauliza kama ni kwani hao hawana kazi majumbani kwao mpaka sasa hizi wako hapo? Kwani hawajui time za kupika zimefika? Hawajui saizi vikoba ndo wanatakiwa waende? Hawajui kwamba Yanga jana kala 2-0 wanatakiwa wafurahi? Wanataka nini hao? Malaika wanatujibia tena, ya Rabbi, hao wanahitaji pepo yako na wanahitaji msamaha wako. Mungu anawauliza tena, wanahitaji pepo aliyakuwa hawajaiona? Maana ukisema natamani ile nyumba, sharti la kwanza umeiona. Ukisema natamani lile gari, sharti la kwanza umeliona. Sasa wanatamani vipi pepo hali ya kuwa hawajaiona? Malaika wanasema Rabbi, hiyo pepo ulivyoitaja katika Qur'ani na alivyoisifia Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
inatosha kuwa wameiona, wanaomba uwasamehe madhambi yao. Mungu anawaambia malaika, washukieni hapo mahala walipo kuanzia sasa. Baada ya kufika, tanueni mbawa zenu. Baada ya kutanua, wapepeeni kwa mbawa zenu. Alafu mkiwaambia maneno kila mmoja katika masikio yao, waambieni kuanzia sasa hivi mimi Mungu nimewasamehe madhambi yao yote. Malaika wanashuka wanatuambia, mabwana na mabibi mliokuwepo hapa kwa ajili ya Mungu, Mungu anasema kuanzia sasa hivi kama mmezaliwa upya, mmesamehewa dhambi zenu zote. Malaika mmoja anamwambia Mungu, umewasamehe wale kwa sababu wamekuja kukutaja wewe, lakini katika wale watu kuna mtu anaitwa Aisha. Yule hajaja kusikiliza mawaidha wala kukutaja wewe wala kwenye dua. Yule mtu kaja pale, kuna dada anamdai, akimpigia simu apokei. Akaenda nyumbani kwake, anaambia watoto, mwambieni nimetoka. Lakini yule anayedaiwa hakuna kitu katika maisha anachothamini kama mawaidha au dua. Sasa Aisha akakaa karibu na mdeni wake, kimalizika dua la mwisho amshike mkono, elangu vipi? Malaika wanamuuliza Mungu, hivi na yule naye anaingia kwenye msamaha yule au vipi?
Mungu anawaambia kamwambieni na huyu nimemsamehe dhambi zake. Kwa nini? Kwa sababu huko mahala ambapo Mungu anatajwa, mahala ambapo Mungu anatajwa ndiyo msamaha unapotoka. Na ndio maana wewe ukitingwa na mambo sana, wewe mtaje sana Mungu tu. Lakini wewe unatingwa na mambo, mama yangu we, bibi yangu we, shetani langu we, nakufa mie, moe, Mungu unamtaja mwisho. Lakini unaambiwa Mungu mtangulize kwanza, shida yoyote wewe mtangulize Mungu. Na ndio maana hapa zimepigwa dhikri kwanza za kumwita Mungu tu, za hatari. Mungu anasikiliza yale maombi yetu kwa sababu tushamtaja yeye. Msome Yunus alayhi salam. Yunus kawalingania watu wake wamegoma, akaenda kumwambia Mungu, ya Rabbi, mijitu imenishinda hii. Mungu akamwambia siku fulani naleta adhabu. Dalili ya adhabu inataka kuja. Wale watu wa Yunus wakaona tutakufa kweli. Wakachukua wazee wote wa mji wakawapeleka uwanja wa mpira, wakachukua watoto wote wakawapeleka uwanja wa mpira, wakachukua wanyama wote wakawapeleka uwanja wa mpira. Watoto wakala fimbo, wazee wakaanza kulia, wanyama wakala fimbo. Kisha wakamwambia Mungu, tusamehe kupitia machozi ya waja wako hao. Mungu hakuleta adhabu. Mungu inna Allaha ghafuru rahim, hakuleta adhabu. Yunus akaona hili balaa, nimesema kuna adhabu haijaja. Cha kwanza wa watu hawawezi kuniamini tena kwa sababu washaniona mimi zuga. Lakini cha pili, sheria ya kipindi kile, ikiwa umesema jambo halijatokea wewe unauawa. Yunus akaona siaminiki tena, kisha nitauawa. Hakuna cha kufanya ila kukimbia, akapanda jahazi. Jahazi ni chombo ambacho huwa kinatiwa tambara kule mbele, upepo unapiga ndio kinaenda. Baharini kule kikipatwa na msukosuko mnaweza mkalia. Kuna kipindi wachukuliwaga mashehe, mimi mtu wa Mafia, nikamwambia twendeni nyumbani Mafia. Nikafanya muhadhara kwanza, wakasema sisi tunapanda nini? Nikamwambia pandeni ndege. Wakasema sisi tunataka tupande mashua bwana, ndege tushachoka. Nikamwambia nyi bahari ya muiweze. Sema bahari, twende. Tukatoka kipindiko tunapandia Kisiju pale, tukapanda jahazi moja. Kupanda, Mungu akaleta upepo mmoja kaskazi wa chini, hana wimbi, jahazi inakimbia kweli kweli. Wale mabwana wanakwenda wanachota maji huku, wanachota maji huku. Huu ndio usafiri bwana. Wewe Sheshafu unatuambia kuna mawimbi. Mawimbi yako wapi? Hapa tunatalii bwana. Mimi nikakaa pembeni naomba dua, ya Rabbi lete upepo kidogo, naonekana muongo. Mungu alikataa lile dua. Basi tukafika kule tunafanya mihadhara, mimi sina raha. Nikauliza vipi mkirudi mnapanda nini? Wasema tunapanda kile kile chombo. Nikamwambia marahaba. Upepo ukabadilika ukawakusi. Tunashuka bandarini upepo unavuma. Nikawa namfuata mmoja mmoja masikioni. Namwambia leo utajua bali mwanamme au sio mwanamme. Wakanambia una lolote. Tukapanda masaa mawili mengi, alikuja mawimbi kama matatu. Chombo chote unaambiwa maji matupu ndani. Watu wanafuta uso wao. Kila mtu anasema anachokijua. Naoza akasema jamani tutakufa, ombeni dua. Kuna shehe mmoja alipiga kul wallahu mpaka akawa amalizi. Ha? Unacheza na kufa eh? Qul huwallahu ahadu Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadu. Qul huwallahu ahadu Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadu. Mwisho akawa maliza anasema ahadu ahadu, anaambiwa maliza niache bwana wewe, ahadu ahadu. Unaona cheza na kufa yani.